Bana sawa, time ya kuzungumza na ugeni wetu, na ugeni wetu tayari umekwisha fika na tupo tayari kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao. Tunakwenda kuwafahamu ni akina nani na wana nini ambacho wametuletea Watanzania katika siku ya leo. Nianzie labda upande wangu wa kushoto, Watanzania waweze kufahamu.
Yes, nashukuru sana. Labda niseme good morning Tanzania.
Good morning.
Yes, tuna nafasi hii ya pekee sana kuwepo hapa. Mimi naitwa King David Golugwa, ni makamu mkurugenzi wa Teen Challenge Arusha, Tanzania.
Karibu sana Radio 5.
Yes, asante sana.
Brother.
Asante sana. Mimi napenda kwanza kuwasalimu wasikilizaji wote wa Radio 5 asubuhi ya leo, popote pale walipo. Ni furaha sana kuweza kupata nafasi ya kuwepo hapa. Mimi naitwa Tumaini David Mzengi, ni meneja wa Teen Challenge Arusha. Yes, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana kwa majina, naitwa Yohana Wambura. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Teen Challenge World Changers Arusha.
Karibuni sana.
Asante sana.
Teen Challenge Tanzania ni kitu gani kwa mtu ambaye ndo anasikia kwa mara ya kwanza?
Yes, nashukuru tena kwa awamu nyingine tena ya kupata hii nafasi. Teen Challenge World Changers ni taasisi ambayo imejikita katika kusaidia waraibu ambao wanateseka au ambao wameathirika na matumizi ya madawa ya kulevya ambao ni kama bangi, pombe, mirungi, unga, ugoro, vidonge na hali ambazo tu zinawapata watu wa namna hiyo. Kwa hiyo tumejikita katika kuwasaidia vijana, lakini si vijana tu peke yake, bali hata watu wazima ambao ni wazee wenye umri ambao umesonga, ambao wanateseka na matumizi, ambao wameathirika pia na matumizi ya madawa ya kulevya. Yes.
Okay. Tunaposema madawa ya kulevya, kila siku zinazungumzwa kwamba kuna mtu anasikia dawa za kulevya, dawa za kulevya, lakini asifahamu kwamba kuna aina gani ya madawa ya kulevya. Inawezekana kwamba hapo alipo anatumia na asijue kwamba hiki anachokitumia ni dawa za kulevya.
Aha, asante sana, asante sana kwa mara nyingine tena. Kwa kweli kwa jamii yetu ya Tanzania kwa ujumla tuna asilimia kubwa ya watu wanafahamu dawa za kulevya ni nini. Japokuwa baadhi ya watu wanadhani kwamba dawa za kulevya ni cocaine, ni heroin, labda LSD, Mandrax na jamii hizo, lakini dawa za kulevya zinakwenda mbali zaidi. Hizo ni zile ambazo zinafahamika. Lakini pia kuna dawa, kwa mfano kuna dawa inaitwa fentanyl ambayo haitumiki sana Tanzania, ipo katika nchi kama Marekani kwa mfano. Sasa hivi wana tatizo kubwa sana la dawa aina ya fentanyl. Ni aina ya kidonge jamii za Valium ama Piriton ama Diazepam. Kwa hiyo kuna dawa zingine ambazo watu hawazijui kama ni dawa za kulevya. Lakini hata hizi ambazo zinapatikana katika mahospitali, dawa kama za hizo nazosema kama Valium, kama Piriton, zinaweza kutumika vibaya. Sasa zinapokuwa zinatumika nje ya mfumo rasmi wa matibabu, basi zinakuwa ni dawa za kulevya. Kwa sababu tunasema dawa za kulevya ni kitu chochote ambacho kikiingia kwenye mwili wa mwanadamu kinabadilisha mfumo wake wa fahamu. Sasa dawa kama hizi nilizozitaja huwa zinaandikwa na daktari kwa malengo ya kutumika kwa kiwango fulani tu kwa ajili ya kusaidia mgonjwa. Kwa hiyo hizo ni dawa za kulevya, lakini pia tunasema hata mirungi ni dawa za kulevya kwa sababu zinabadili mfumo wa fahamu. Unaona, hata pombe pia tunaweza tukaiweka katika grupu la madawa ya kulevya kwa sababu zinapoingia katika mwili wa mtu tayari zinabadilisha mfumo wake wa akili na mfumo wa utendaji wa mwili kwa jumla.
Na ningeshangaa sana kama ungeiacha pombe, maana nilikuwa naisikilizia tu nijue kwamba utaitaja au vipi.
Kabisa.
Natamani tufananishe kati ya dawa mbili za kulevya. Nimeshakaa na magrupu yote hayo. Tuchukue dawa ya kulevya ambayo haizungumzwi zaidi, pombe. Mtumiaji wa pombe na mtumiaji wa mirungi, yupi ndo ambaye kwa mara moja analipuka na kuonekana kabisa kwamba huyu tayari ameshakuwa right off?
It's a bit tricky, lakini jambo la msingi ni kwamba nikijibu swali lako moja kwa moja, ni nani anayelipuka mapema?
Yani madhara, yani mlipuko wa madhara kwa upande wa
Sasa madhara. Okay, nilidhani ni mlipuko wa response ya mwili, mwitikio wa mwili. Kwa mwitikio wa mwili kwa kweli pombe iko wazi tu kwamba ikiingia katika, kwa sababu inaingia kwenye mzunguko wa damu, lazima inakuwa na reaction au mwitikio wa upesi kuliko mirungi. Lakini katika muda mrefu, tunasema in a long term, tabia za mtumiaji wa mirungi na tabia za mtumiaji wa pombe zinafanana.
Na ndio maana zote tunaziweka katika kundi la madawa ya kulevya, kwa sababu nitakupa mfano mmoja. Mtumiaji wa pombe asipopata pombe na hana pesa mfukoni, lazima atafanya njia na njama zozote aweze kupata fedha kwa ajili ya kununua hiyo pombe. Na ndivyo ilivyo na mtumiaji wa mirungi pia, kwamba kuna maneno fulani wanayatumia, baadhi nimeyasahau, lakini kwenye pombe wanasema ni arosto, ndio, pamoja na dawa zingine. Of course hata mirungi pia ni arosto.
Arosto, andas.
Handas, nilikuwa natafuta hilo jina kwamba sijapata handas bado. Kwa hiyo mtumiaji wa mirungi akikosa hicho kitu atafanya pia na yeye njia na njama kama za yule yule wa pombe ili aweze kupata kile kitu. Na ninapozungumzia hizo njia na njama au ways and means, hapa ninamaanisha kwamba mtu mwingine anaanza kujiangalia na hata vitu alivyonavyo ndani kwamba sasa simu kwa mfano ni vitu vya kawaida sana kuviuza.
Nisogeze ili niweze kupata.
Yes, nisogeze nipate. Watu wameuza miziki yao, wameuza TV, wameuza fridge, vitanda. Kuna mtu mwingine amefilisika kabisa hadi amebaki na godoro au hata busati tu limebaki ndani kwa sababu ya kuuza ili kupata matumizi. Kwa hiyo unaponiuliza swala la tofauti kati ya mtumiaji wa pombe na mtumiaji wa mrungi, ni tabia hizo, ni tabia ambazo zinawafananisha. Lakini kwenye upataji wa madhara sasa inategemea kila aina ya kilewesho ina madhara yake tofauti. Kwa mfano, mtumiaji wa bangi huenda akapata madhara tofauti na mtumiaji wa cocaine ama heroin ama mandrax ama LSD. Kwa hiyo inategemea kiwango cha mtu alichotumia, lakini na muda gani ametumia na uvumilivu wa mwili kuweza kuvumilia au kutolerate ile tolerance level, mwili kuweza kuvumilia ile dawa. Kwa hiyo madhara inategemea na vigezo hivyo nilivyovitaja.
Lakini tunaambiwa kwamba kuna watu ambao wanamudu kutumia kilevi aina ya pombe na maisha yao yakaendelea kuwa mazuri tu. Vipi katika upande huo wa pili?
Sasa kuna kitu kimoja hapa nitajaribu kuibalance. Kuna msemo mmoja wanapenda kusema social user. Yaani kwamba ni mtumiaji wa kilewesho, labda ni pombe, labda ni mirungi au nini, ambaye anafanya kazi zake, labda ni wewe bwana Samuel, unatumia hicho kitu, unakuja unatangaza na nini na watu wanakusikiliza na uko timamu. Hiyo ni moja tu katika njia za kujustify matumizi ya hicho kitu au kuhalalisha matumizi ya hicho kitu. Lakini ukiangalia pia matumizi ya vitu hivi katika mwili wa binadamu yana madhara mengi kuliko faida ya aina yoyote ile. Kwa hiyo kimsingi naweza kusema kwamba matumizi ya kilewesho chochote inategemea na mtu jinsi anavyoweza kumudu. Hiyo ni kweli, na ndio maana unaona baa ziko zinafunguliwa kila siku, grocery zinafunguliwa na watu wanajaa. Na ukiangalia katika yale maeneo kuna magari yamepaki pale. Tena mengine ni ya kifahari kabisa, ikionyesha kwamba ni watu ambao wana uwezo katika jamii na bado wamekaa wanatumia hicho kitu. Lakini hapa tukizungumzia addiction ama uraibu,
Na wakati huo tukiwa tunaangalia magari yakiwa yamejaa, tukipita mitaani tunawakuta wameanguka, wamelala, wamejitapikia, wamejikojolea, wamefanya uchafu, tunaambiwa wametumia pombe. Hii inakuwaje? Yani
No, naomba niseme kitu hapo.
Yes.
Kuna technique moja ambayo ningependa tu kuwapa watu jasho la ubongo kidogo. Ukikutana na tangazo la pombe ya aina fulani kwenye mabango, unaonekana waga wanatumia modo ambayo amechomekea nguo fresh, Alafu kunakuwa kuna sister fulani hivi mzuri sana pembeni pale.
vizuri.
Jamaa anakuwa yuko very smart. Lakini kitu ambacho waga hawatuonyeshi ni the result baada ya mtu kutumia ile pombe akiwa amelala mtaroni, waga hawatuonyeshi.
Wewe umenijibu swali langu vizuri sana.
Yes.
Yani.
Waga hawatuonyeshi hiyo. Yes.
Anyways, nadhani tutachimba huko zaidi, japo ilikuja ni swali tu by the way, lakini natamani kujua kabla ya kuingia in deep na kile ambacho mlichokuwa nao. Teen Challenge Tanzania huwa mnadili na waraibu wa Tanzania nzima, Arusha au ni global wide?
Karibu kiongozi.
Teen Challenge ni kitu kiko worldwide. Sawa. Tuko sehemu kubwa Tanzania, lakini tuko sehemu kubwa kidunia. Ila sasa hapa tuko hii World Changer, tuko Arusha. Na nimeona hapa tumejaribu kuongelea, tumejaribu kusema addiction, uraibu, mengi sana tumebase kwenye mambo ya pombe na madawa na nini na nini. Lakini Addiction ni kitu kipana.
Mm.
Kabisa.
Ukiona ukiabuse kitu chochote, hata maji ya kunywa ukianywa vibaya, yani umekunywa sana nini nini, anatuambia Profesa Janabi, akizidi sana mwilini yanakuwa tena mabaya.
Mm. Hata msosi.
Hata msosi,
Yes.
Kabisa.
kitu chochote ukikioveruse. Lakini addiction ni unapendelea kukioveruse, yani umekioveruse leo ukaona umepata madhara, kesho tena unataka kukioveruse.
Mm.
Kama pombe, so umedondoka mtaroni nini nini, kesho tena unataka kwenda kudondoka mtaroni.
Mm.
Hiyo overuse hiyo ndio tunadili nayo sisi sasa. Kwa hiyo usinani sana pombe na sigara.
Mm.
Ukiona kuna kitu chochote ambacho huwezi, yani porn addiction ziko, addiction ziko nyingi sana na ni pana sana.
Mm. Mm.
Tunadili na hao wote kwa sababu hicho kitu ni psychological.
Mm.
Kwa hiyo ukianza kuingia kwenye kitu ambacho unaona kinakuletea madhara either kimwili, financially au na kimekuwa endelevu, huwezi kukiacha. Pombe unaona kabisa nimeishiwa hela kabisa, unaenda kukopa au unauza simu au yani unajiharibu financially ili upate tu kile kitu.
Mm. Mm. Yeah.
Hiyo ujue umeingia kwenye anga zetu, wewe ni wa kwetu
Mm.
Kabisa.
Kabisa.
Mhm.
Kwa hiyo kuna kitu chochote ambacho huwezi kuishi bila hicho kitu ndani ya wiki, yani huwezi kuacha. Pombe ndio kitu tunakiona sana, lakini uraibu ndio hiyo chochote sasa ambacho unaona ndani ya wiki siwezi kuishi bila kuangalia pornography, siwezi kuishi bila kufanya kuvuta sigara au kufanya nini.
Mm. Mm.
Wewe unahitaji kututafuta.
Yes.
Wale waraibu wa ngono pia jiandaeni, mnaweza mkawatafuta, watataja namba zao hapa. Kwa hiyo tusije tukasema tumewatenga kwa namna gani au vipi. Kwa hiyo nyie mnachokifanya ni kitu gani haswa kwa hawa waraibu?
Asante sana, ni swali zuri sana umeniuliza na la msingi sana. Kitu kikubwa katika programu yetu sisi ya Teen Challenge World Changers Arusha, sisi tunasema tuna faith based approach. Yaani mtazamo wetu sisi wa kudili na hili tatizo umejikita zaidi katika upande wa kiimani.
Mm.
Unajua, unaweza kujaribu kumsaidia mraibu kwa kumpa elimu, si ndio?
Mm.
Kumweleza mambo ya kisayansi, mambo ya kiafya, mambo ya kisaikolojia, mambo ya kifedha, yote kama alivyoyataja mkurugenzi wangu hapa.
Mm.
Lakini huwa mara chache tunazungumzia kuhusu habari ya spirituality au mambo ya kiroho.
Mm.
Tunaamini sisi Teen Challenge World Changers Arusha kwamba tusipomshirikisha Mwenyezi Mungu katika kila tunachokifanya hatuwezi kufanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo kinachotufanya pia sisi tunakuwa nasema tuna stand out from the crowd.
Mm.
Yaani kinachofanya tunakuwa wa kipekee ni kwamba tunamtanguliza Mwenyezi Mungu kama kipaumbele kikubwa.
Mm.
Alafu ndio programu hizi za kibinadamu zinafuatia.
Mm.
Na ni imani yangu kwamba kwa asilimia kubwa ya Watanzania tuna wapagani wachache sana Tanzania.
Mm. Mm. Nigusie hapo kidogo. Mhm.
Tuna asilimia kubwa ya Watanzania ni watu ambao wanaamini aina fulani ya Mungu, si ndio?
Ndio.
Au tuseme ni watu ambao wana dini zao na madhehebu yao.
Mm. Sure.
Kwa hiyo kwenye swala la upande wa kiroho tunaamini kabisa tayari watu wana huo mtazamo. Kwa hiyo tunajitahidi sana kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Unajua ukienda kwa Waislamu Mwenyezi Mungu ndio yuko mbele. Ukienda kwa Wakristo, hapa uzuri pia tuna Wahindu wapo hapa.
Mm.
Tuna baadhi ya dini ndogo ndogo ambazo ni minority religions zipo hapa.
Yeah.
Lakini zote hizo zinamtaja Mwenyezi Mungu kama ndio kila kitu. Na sasa ndio hapo ambapo tunakuta kwamba mwanadamu ana asili ya imani pia.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ile hali ya kiimani, uraibu unampiga mtu sehemu tatu za msingi, japo ziko zaidi ya tatu.
Mm.
Lakini ya kwanza ni kiakili, inakuharibu kisaikolojia. Lakini sehemu ya pili ni mwili, ambapo inakuwa ni wazi kabisa, especially matumizi ya substance, ya vilewesho.
Yeah, sure.
Lakini pia sehemu ya muhimu zaidi ni kwamba uraibu unapiga kiroho, unakupotezea kabisa mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Unakuwa ni mtu ambaye unajiendesha wewe kama wewe, hauna sheria inayokuongoza katika maisha.
Mm.
Labda unaweza tu ukaogopa kidogo kufanya baadhi ya mambo kwa sababu unajua nchi ina sheria, nitakamatwa na polisi, nitapelekwa jela.
Mm.
Lakini je, ni hayo tu? Hapana, maisha ya mwanadamu yanatakiwa uwe na code of conduct, uwe na miongozo ambayo inakufanya uishi katika jamii inayokuhusu. Na ndio maana kama alivyosema mkurugenzi hapa, uraibu sio tu vilewesho kama pombe, bangi, mirungi na nini.
Mm.
Kuna uraibu wa hata simu za mikononi hizi.
Yeah, sure.
Ni addiction kubwa. Mtu anakuwa na simu mfukoni, Bora aitoe, aichungulie tu, abonyeze, hamna kitu anakifanya, lakini ameishika. Hiyo ni aina ya addiction na ni tatizo kubwa ambalo sasa hivi limeanza kuzungumzwa na wenzetu katika nchi za nje. Kuna watu wanapata ajali kubwa kwa sababu anashindwa kuvuka vizuri kwenye zebra kwa sababu anashikilia simu. Madereva wanaendesha magari wameshikilia simu. Lakini sio hivyo tu, kuna games pia, hizi electronic devices. Watoto wetu majumbani wanakuwa, kuna mambo PlayStation, sijui kuna Xbox, hizo zote zinatengeneza uraibu. Kuna watu wanaangalia pornografia, kuna watu ni waraibu wa mpira. Umeona eh? Kuna watu wanacheza kamari, si ndio? Kamari ndogo ndogo na kamari kubwa kubwa. Hizo zote ni uraibu. Kuna watu ni food maniacs, yaani mtu hawezi kukaa dakika 30 40 hajala pizza kidogo, hajala hiki, hajala hiki, ambayo pia ina madhara kwa sababu inamletea obesity, si ndio? Unene wa kupita kiasi. Lakini pia akili inapokuwa imetawaliwa na kitu kimoja, unapokuwa tegemezi kwenye jambo moja, basi ina maana kwamba tayari hilo kwako ni tatizo na hiyo inakuwa ni uraibu kwa upande wako. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba uraibu sio eneo moja, ni mambo mengi ambayo yanahusika, na kwa hivyo ndio maana tunasema tunahitaji kulishughulikia tatizo hili mapema, kwa sababu tayari pia ni shida kubwa kwenye jamii yetu ya Tanzania.
Umezungumza uraibu mwingi hivi. Mimi mraibu mimi naingia kwenye kundi gani? Mi ni mtu ambaye nataka nifanye kazi muda wote tu, yani napenda kufanya kazi, yani siku nisipofanya kazi najihisi kabisa kwamba na tatizo. Naweza nikawa kwenye kundi la waraibu.
Kabisa kabisa. Umenikumbusha neno moja. Kuna neno linaitwa workaholic. Workaholic, yani workaholic ni kama alcoholic. Alcoholic ni mlevi wa pombe. Workaholic ni mlevi wa kazi. Yani unajua kila kitu kinatakiwa kiende kwa wastani, kibalance kwenye mzani. Unapofanya kazi unahitaji kupumzika. Unapofanya mazoezi unahitaji kula ili kurudisha ile nguvu, si ndio? Kwa hiyo hata kazi pia ina wakati wake, kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mraibu wa kazi ambaye ni workaholic, na unaweza kupata madhara ambayo si ya moja kwa moja, kwa sababu kuna tabia za workaholic. Workaholic anaamka mapema sana, anachelewa kulala. Workaholic ni mtu ambaye akili yake muda mwingi imefocus kwenye jambo analolifanya. Kwa hiyo unakuta utendaji wa mwili, zile neurons katika mwili zinavyofanya kazi hazipewi muda wa mapumziko. Kwa hiyo ninaweza nikakuita wewe ni mraibu na unahitaji msaada mkubwa sana pia. Yes.
Da.
Kwa kweli naipa big up sana.
Big up sana.
Imeweka mifumo mizuri ya kuweza kutoa elimu ambayo ni preventive, yani sio proactive, ni preventive, ni elimu ambayo inazuia tatizo kabla halijatokea. Makanisani, si ndio? Misikitini, elimu zinatolewa kila siku kuhusiana na masuala haya. Sasa sisi kama Teen Challenge Arusha tunacheza nafasi yetu kwenye jamii yetu ya watu wa Arusha kwanza, lakini pia tunasema sisi ni world changers, kwamba tunatarajia watu kutoka sehemu mbalimbali duniani, na kama ulivyoona shati yetu imeandikwa Reach Every Addict, Transform Lives. Tunabadilisha maisha, tunawafikia waraibu popote walipo, wao wametoka Canada, wametoka Marekani, ametoka wapi, tunampokea. Lakini lengo zaidi ni kutoa elimu, tunajitahidi kutoa elimu, na kwa bahati mbaya maamuzi ya mwanadamu yapo juu yake mwenyewe. Na hiyo ni sheria. Hata Mwenyezi Mungu, mimi nakumbuka kwenye kitabu cha maandiko ya Kikristo, kuna mahali anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Si ndio? Ni chaguo lako kuchagua unataka kufuata njia gani. Sasa pamoja na utoaji wa elimu, bado ni changamoto ipo, na kwa sababu hili ni swala mtambuka, ni swala liko pana sana. Utoaji wa elimu unafanyika kama preventive measure, lakini bado kuna kundi la watu wengi ambao bado wanaingia licha ya kwamba wameshapata elimu. Na hapo ndipo tunaposema kupanga ni kuchagua. Utavuna kutokana na kile unachokipanda. Lakini tunamwomba sana Mwenyezi Mungu siku zote kwamba aendelee kuwafungua watu akili, ili anayesikia kabla hajaingia katika hili tatizo aone, ajifunze kutokana na wale ambao tayari wameshaathirika. Lakini yule ambaye ameshaathirika asisite kutafuta msaada. Kwa sababu tayari unajua ukiangalia takwimu za Tanzania, sensa ya 2022 tulikuwa watu wa Tanzania milioni 61 karibu na 700 na kitu. To be specific ni milioni 61,741,120. Hiyo ni takwimu iliyopo. Na ukiangalia katika matumizi ya vilewesho kwa mfano, tunapodili na uraibu Kwanza tunaanza kwenye vile vitu vya kushikika kama pombe, mirungi, bangi na dawa zingine. Ukiangalia kundi ambalo limeathirika zaidi ni vijana wakati ya miaka 15 mpaka 24. Na hii ni hatari sana kwa sababu hilo ndilo kundi la binadamu ambao ndio wazalishaji wakuu katika taifa.
Yeah.
Baada ya hapo watu wanaanza kwenda kwenye umri wa kustaafu, nguvu zinapungua. Lakini hiki kizazi ambacho ndio kinatakiwa kitengeneze familia, kizazi inatakiwa ndo kijana aolewe, aanze kuzaa watoto, au aoe apate mke wake, atengeneze kizazi ambacho kitakuja kuwa bora zaidi huko mbele, tayari kinaharibika. Na lengo la kutaja takwimu hizi ni kwamba inaonyesha wazi kabisa, inaonyesha wazi bila pingamizi lolote kwamba hii ni changamoto. Na bahati mbaya sisi Tanzania, nchi yetu ina eneo kubwa sana la bahari. It's a long coastline, eh. Lakini pia tunazungukwa na nchi nyingi ambazo nasema ni landlocked countries, eh. Nchi ambazo hazina bahari. Kwa hiyo zinategemea Tanzania kwa bidhaa za aina mbalimbali kuweza kuwafikia kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kwa bahati mbaya sasa wafanyabiashara wa vitu ambavyo si halali wanatumia nafasi hiyo pia kuweza kupitisha vitu hivyo. Tunashukuru sana jeshi letu la polisi, lakini na taasisi zingine za usalama ambazo zinafanya kazi kubwa sana kuweza kudhibiti, lakini bado ni changamoto, na changamoto hii ni ya dunia nzima.
Yes.
Tunaona juzi kuna rais wa nchi moja amekamatwa na rais wa nchi nyingine akapelekwa, anashutumiwa kwa mambo hayo. Tumeona. Kwa hiyo tayari ni changamoto ipo, lakini hatuwezi kukaa kimya kwa sababu changamoto ni kubwa.
Na nimeona, unajua ambacho pia hapo pia nimekuwa nikijiuliza ni kwamba wakati wao wanapambana kuhakikisha kwamba wanawasaidia watu ambao ni waraibu, lakini kuna upande mwingine wa sanaa ambao tunasema ni vioo vya jamii. Ni kama hawa wanawatoa alafu hawa ni wanawaletea kwa sababu leo hii tunazungumza hawa vioo vya jamii, unakuta kwenye music au kwenye hata video zao unaona labda wanatumia vitu iwe ni bangi au yani maisha yao ni kama yanaonyesha yanawafundisha vijana kwamba pombe ni kitu cha kawaida, kwa sababu tunaona kuna nyimbo nyingine zinasifia ulevi na vitu vingine kama hivyo. Hamuoni kwamba kuna sehemu nyinyi mnafanya kazi afu kuna sehemu nyingine ni kama hawawatendei haki kwenye kuwasaidia nyinyi kufanya kazi?
Nitajibu kwa ufupi, pia nitawachia na wenzangu waweze kunisaidia. Ukweli ni kwamba sasa kuna kitu inaitwa normalization, kufanya kitu kiwe cha kawaida. Unaona leo hii ukimwona mwanamuziki fulani labda amekaa pale anavuta moshi wa sigara, anaupuliza, ana pombe za aina fulani, amezungukwa na kina dada, anaonekana wanasema ana bang. Yani ana bang, anafanya
Hatujamtaja mtu lakini.
Hatujamtaja mtu, hiyo ni dalili. Picha kama ile anapotengenezewa kijana ambaye bado hana experience ya maisha, huyu wa miaka 15 mpaka 24, tayari una brainwash wanasema. Unaanza kumdanganya aone vitu fulani ni vizuri. Kwa hiyo ukweli ni kwamba changamoto zipo, lakini bahati mbaya teknolojia imekuja kama tsunami. Tunakumbuka tsunami ilipokuja ilikuwa ni fagia fagia. Hakuna kilichoweza kuizuia. Kwa teknolojia imekuja na tsunami, lakini pia kuna mambo ya uhuru wa kujieleza, si ndio? Freedom of expression, kwamba leo hii sanaa ni ajira na ajira inaangalia soko, nini sanaa inaangalia soko, watu wanapenda nini. Mimi sitaki kutaja kitu, lakini nasema mfano tu, nani kamwaga pombe yangu, si ndio? Nalalamika yani kwamba inakuwaje unimwagie pombe, ina maana nitakuadhibu kwa sababu ni kitu cha thamani, Cha thamani.
Umemwaga kitu changu kizuri.
Kwa hiyo tunavipa thamani, au kuna baadhi ya sekta kama walivyosema za wanamuziki, zikiwemo za wacheza filamu, si ndio, na watu wengine maarufu ambao kupitia wao sasa kampuni hizi ambazo zinafanya biashara zinawatumia kwa ajili ya hii inaitwa advertisement, ni propaganda. Ni propaganda lakini iliyowekwa katika mfumo rasmi. Sisemi kwa ubaya kwa sababu ni watu wanalipa kodi na siwezi kuingia eneo hilo, lakini nazungumzia, nataka kuonyesha changamoto iliyopo kwa ujumla wake katika kudili na tatizo la uraibu. Lina mizizi tofauti tofauti, ndio maana nikasema basi kila mtu achezee nafasi yake pale anapoweza, si ndio? Sisi kama Teen Challenge World Changers Arusha tunacheza sehemu yetu.
Yes.
Serikali kama serikali inacheza sehemu yake, viongozi wa dini watacheza sehemu zao, wazazi nyumbani, ndugu jamaa na marafiki na jamii kwa ujumla, wao nao watacheza sehemu yao. Lakini kwa kweli changamoto ipo, lakini hakuna sehemu katika maisha isiyokuwa na changamoto. Tunasema there is no free lunch in America, si ndio? Hakuna jambo linaloweza kutokea lenyewe tu bila wewe kuchukua hatua ya kulifanyia kazi. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi, tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunatamani kuona mabadiliko, lakini mwisho wa siku pia dunia ina namna zake za kufanya, lakini hiyo haiturudishi nyuma au kutukatisha tamaa.
Wapo watu wanabadilika. Tumesaidia watu wengi.
Yes.
Sisi wenyewe tumesaidika. Unaona, mimi mwenyewe nilikuwa ni mraibu mmoja hatari sana. Niliwahi kuzungumza katika chombo cha habari pia hapa hapa Arusha. Nafikiri ni kama 2 weeks ago nilikuwepo hapa. Mimi nimetumia vilevi, hasa kilevi cha pombe, kwa miaka 27. You can imagine. Ni kama mtoto amezaliwa, amemaliza shule mpaka chuo kikuu, amepata kazi, ameoa na ana mtoto mmoja au wawili.
Ameoa huyo.
Si ndio? Kwa hiyo nilipoteza muda mrefu katika maisha. Leo hii baada ya kupata program iliyonisaidia kuachana na au kuweza kucontrol hiyo uraibu, ninajisikia ninawiwa kuendelea kuisaidia jamii kwa sababu ninaona madhara, nimekuwa pale, I've been there, I've done this and that, ndio? Kwa hiyo ninajisikia ninawiwa kama anavyowiwa naibu kaimu mkurugenzi, kama anavyowiwa mkurugenzi wangu hapa, kusaidia vijana kwa sababu tuna watoto, tuna ndugu zetu. Unajua mtoto wa mwenzako ni mtoto wako pia.
Yes.
Kwa hiyo ni swala ambalo kwa kweli tunalifanya kutoka moyoni, tunaelewa uzito wa changamoto zilizopo, lakini hazituzuii sisi kurudi nyuma kuweza kuisaidia jamii kwa ujumla.
Mmesema kwamba Teen Challenge mna dili kiroho.
Yes.
Sijielewa kivipi kwamba tunaposema kiroho tunagusa katika upande wa imani.
Yes.
Ni imani ipi ambayo mnakuwa mnashughulika naye kwa ajili ya kuweza kuwasaidia waraibu?
Atanisaidia kiongozi wangu hapa.
Yes. Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Sisi tuna dili na watu wa imani zote. Tunadili na imani za watu wote, na program tuliokuwa nayo sisi ni ya kiroho lakini sio ya kidini.
Ah, okay.
Ni program ya kiroho sio ya kidini. Kwa hiyo mtu wa imani yoyote anaweza akaja kwenye kituo chetu na tukaweza tukamhudumia, na programu yetu inamrudisha yeye kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana coordinator hapa alikuwa ameongelea kwamba kuna watu wa dini mbalimbali. Kuna watu ambao wanaamini Buddha, kuna watu ambao wanaamini Hinduism, wote sisi tunadili nao. Na kikubwa ni kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa kwenye addiction. Tulikuwa kwenye addiction na tunaelewa ni jinsi gani mchango wa Mungu ni mkubwa sana kwenye kule tulipotoka. Lakini pia kitu kingine labda ni connect swali lako pamoja na swali la
Joram.
Joram ambao alikuwa ameuliza hapo awali kuhusu kiini cha tatizo, prevention, tatizo limetokea wapi? Unajua wanadamu sisi tunapozaliwa tunakuwaga tuna ile void, tunakuwa na utupu. Na mara nyingi tunasema kwamba sisi ni matokeo ya mazingira tuliyotoka na wapi tulipokulia. Kwa hiyo tunakuta mara nyingi tunatafuta happiness, tunatafuta validification, tunatafuta kukubalika sehemu mbalimbali au kwenye spaces mbalimbali. Na mara nyingi tunajikuta tunapata ile furaha kwenye vitu ambavyo sio sahihi. Kama kuna mtu mwingine anaweza kawa anatafuta furaha kwenye wali maharage, si ndio? Ukuta mtu ana addiction tu ya wali maharage.
Sure.
Ndugu zangu kutokea Mbeya, watani wangu, wanapenda sana maparachichi. Kwa hiyo unakuta happiness yake ipo kwenye maparachichi pale. Akipata maparachichi yani fresh kabisa. Kwa hiyo tunatafutaga happiness kwenye vitu mbalimbali. Lakini kiukweli, ukweli ni kwamba true happiness inapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu yeye ndo aliyetuumba. Yeye ndo aliyetuumba na hamna namna yote tunaweza tukajidisconnect na Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo pale addiction inapoanza kuingia, addiction inawaga inachukuaga nafasi ya Mwenyezi Mungu. Addiction haiwezi ikakaa sehemu moja na Mungu. Kwa sababu yenyewe huwaga ni center of attraction. Inataka ichukue nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Inamaanisha you sleep addiction, you wake up addiction, you live addiction. Uwaga yenyewe ni inataka ikae kwenye kiti cha enzi. Yes. Kwa hiyo sasa Mungu waga naye ndo anataka pia akae kwenye kiti cha enzi kwenye moyo wa mtu. Kwa hiyo na Mungu waga sasa, uzuri wa Mungu waga haimpose wala hajilazimishi kwa mtu. Ni wewe uende kwake. Kwa hiyo addiction inapoingia, Mungu yeye ana step aside. Kwa hiyo ndio maana inampiga mtu kiroho. Sisi tunapokuja na programu yetu tunamleta Mwenyezi Mungu, tunaanza kumintroduce Mwenyezi Mungu kwenye maisha ya huyu mtu na kumuonyesha jinsi gani Mwenyezi Mungu anampenda na bado ana thamani na ana nafasi katika jamii yake.
Ni nani ambaye tunapaswa kumsaidia zaidi? Huyu ambaye tayari ameingia kwenye addiction au huyu ambaye yuko smart hajaingia katika kilevi cha aina yoyote, kwamba tumwelekeze na tumweleweshe kwamba huku ni kwenye tanuru la moto. Lakini sasa ili wasiendelee kuongezeka, nyie mnadili na kina nani zaidi? Hawa tayari wameshaingia huko wametokomea, au huyu ambaye mnaweka boundary kwa huyu ambaye anataka kuanza kuingia katika dawa za kulevya?
Nitajibu pia kwa ufupi, pia nitawachia na wenzangu.
Kwa kweli tunadili na wote na tunapaswa kudili na wote, isipokuwa tu labda changamoto moja ni kwamba mara nyingi watu ambao wanakuja kutafuta msaada huwa ni wale ambao tayari wameshapata matokeo.
Sure that.
Na hiyo ndio inakuwa ni bahati mbaya sana. Lakini tungependa kuona watu ambao hawajaingia hawaingii, ikiwa ni kama preventive measure. Lakini nikiongezea kwenye alichokisema naibu mkurugenzi, huwa mimi napenda kutoa mfano mmoja. Nasema unaponunua Toyota, gari aina ya Toyota, ile gari ukishailipia fedha inakuwa ni ya kwako, si ndio? Lakini katika ile gari utakutana na kitu kinaitwa instruction manual, yani ile karatasi ya maelekezo ya namna ya kulitumia lile gari. Sasa ni jukumu lako kutumia ile instruction manual au kutokuitumia. Ukiitumia lile gari litadumu muda mrefu. Kwamba linakwambia baada ya kilomita kadhaa badilisha oil, baada ya muda fulani angalia fuel pump ikoje, baada ya angalia shock up zimekaaje, baada ya muda fulani. Ukifuata maelekezo ya ile instruction manual, lile gari litadumu. Lakini usipofuata, hilo gari si kwamba litakufa papo hapo, ila litakufa baada ya muda mfupi. Sasa kwa nini tunataka kufuata instruction manual? Ni kwa sababu Mjapani aliyetengeneza hiyo Toyota ndio anayejua hiyo gari mifumo yake. Kwa hiyo anapokupa instruction manual, manake anaelewa ubora, namna ya kulitunza lile gari. Sasa mfano huo kwa nini nimeutoa? Ni kama sisi miili yetu ni kama Toyota ambayo Mwenyezi Mungu ametukabidhi kama dhamana, si ndio? Sasa tunapofuata miongozo ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia, maana yake gari hili ambao ndo mwili wangu litadumu muda mrefu na litakuwa katika hali bora, ile kwenye best performance. Utakuwa na furaha katika maisha, utakuwa na amani ya akili, utakuwa na mahusiano mazuri na watu wengine, si ndio? Lakini unaporuhusu addiction ikakupiga, ina maana kwamba ni sawa na mtu ambaye amekataa kufuata ile instruction manual. Gari linaenda ili mradi liende tu, na baada ya muda mfupi hakika litaporomoka na litakufa, lita knock engine kwa sababu ubadilishi oil, si ndio? Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba kuhusiana na swali lako, tunadili na wote, lakini kwa bahati mbaya kwa sasa tunadili na wengi ambao tayari wameshapata matokeo kwa sababu wanakuja baada ya kuwa wameshaathirika. Na ndio maana ni muhimu sana kuendelea kutoa elimu ya kinga, na ndio maana ni muhimu sana kwenda katika mashule mbalimbali kuanza kuwaona hawa vijana ambao bado ni wadogo, kuanza kuwaeleza kwamba kuna tatizo linaitwa uraibu. Uraibu ni kitu gani na unamwathiri mtu vipi? Wanapoanza kupata hii elimu katika umri mdogo, basi tunaamini kwamba tukiweka na baraka za Mwenyezi Mungu tutapata kundi kubwa la watu ambao wamesaidika kuzuia kuingia katika uraibu. Lakini wale ambao wameshaingia pia tunawasaidia kumitigate matatizo waliyopata.
Kuna mkono wote wa serikali ambao unawasapoti nyie kwa hiki kikubwa ambacho mnakifanya?
Absolutely kabisa. Naweza kusema kwa kweli serikali inatusapoti sana, kwa sababu kwanza hakuna support nzuri kama mfumo. Mfumo ni support moja kubwa sana.
Kabisa.
Ni kama siku ya leo mtu ukimwambia umsaidie, anakuambia nisaidie fedha nikafanye biashara. Lakini una idea gani kuhusiana na hiyo fedha unayopewa? Kwa hiyo sisi tunasema serikali imeshaweka mifumo tayari ya taasisi mbalimbali kuweza kujisajili na kupitia mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya DCEA. Imeweka mfumo ambao unajitosheleza, hauna mazonge mazonge, hauna mbambamba wanasema Waswahili. Kwa hiyo kwanza kuwepo na mfumo tu, serikali imeshatoa mchango mkubwa sana. Yes.
Mimi kuogopa kufanya ngono zembe ni kwa sababu kipindi cha nyuma, wakati nakuwa, wakati na balehe, niliwahi kuona filamu moja ambayo ilikuwa ikionyesha madhara ya ngono zembe. Kwa sasa hivi hatuoni kwenye vipindi mbalimbali vya television, na bahati nzuri kwamba nimewahi kusikia mara kadhaa mkija hapa Radio 5 kutoa elimu kama hii kuhusiana na dawa za kulevya. Huoni ni budi sasa serikali kuweka mkono wake katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na vipindi mbalimbali katika radio, katika television, mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuelezea athari kwamba huyu ni mtu ambaye ametumia dawa za kulevya ndo amefikia hatua hii, ili hawa ambao hii jamii ambao labda inataka kuingia katika dawa za kulevya ili iweze kuogopa. Nimetoa mfano wangu mzuri kwamba mimi nimeogopa ngono zembe kwa sababu niliwahi kuonaga kwenye television mtu aliyoathirika na ugonjwa wa ukimwi.
Yes. Aha, labda nitaeleza kwa ufupi. Unajua sasa hivi dunia inaendeshwa na tunaitwa capitalism, si ndio? Ubepari. Na ndani ya ubepari kuna kitu kinaitwa ubinafsishaji na mambo ya sekta binafsi. Sasa hivi media nyingi zipo katika sekta binafsi, ukiacha mbali redio ya taifa na television ya taifa.
Lakini huku kwingine ni sekta binafsi kama hapa tulipo sisi kwa sasa.
Mm.
Sasa sekta binafsi imekaa kibiashara na inaangalia namna ya kupata fedha.
Mm.
Sasa tunaposema kwamba labda kwenye vipindi ambavyo vinaweza kutoa elimu dhidi ya mambo ya uraibu au kuhusiana na mambo ya uraibu, ni mara chache sana kuona sekta binafsi ikitoa hiyo airtime.
Mm.
Umeona eh? Lakini ni jambo la kutia moyo kwamba kama wamiliki wa vyombo vya habari, kwa sababu kuna taasisi ya umiliki wa vyombo vya habari, wanaweza wakakutana wakapanga kwamba jamani, katika airtime tunayotoa, katika space za magazeti ambayo tuna print habari zetu, tujaribu kuweka kitu fulani ambacho kinatoa elimu.
Mm.
Kwenye magazeti naweza nikawapongeza sana kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaandika makala ambazo zinaelezea hili tatizo, lakini sasa ukija kwenye radio na television inakuwa ni changamoto. Na sasa hivi watu wanatumia zaidi mitandao ya kijamii kwa sababu ndio imekuwa platform ambayo inawafikia watu wengi kwa haraka zaidi na kwa bei rahisi zaidi.
Mm.
Unaona eh? Lakini jambo la msingi sana kwa sekta binafsi kukaa chini, wamiliki wa vyombo vya habari, lakini kama hivi ulivyoongea pia ni changamoto umeitoa, ninaamini serikali inasikia kupitia kipindi hiki, sawa, kwamba si lazima unajua unapoona mahali kuna tatizo, mtu ana shida, sio lazima usubiri ya kuombe.
Mm. Mm.
Unaweza kumfuata, ndugu yangu, naona hauna suruali, hebu chukua hii hapa vaa. Unaona, kwa serikali inaweza kuangalia ni wapi pia inaweza ikajisogeza, si ndio?
Mm.
Kwenye watu ambao wanaonekana wana impact katika kusaidia watu, watu wenye moyo wa dhati kusaidia, si ndio?
Mhm.
Wanaweza wakafanya vetting, wakamjua ni nani ambaye tukiweza kuweka labda fungu letu tuna uhakika litafanya kazi inayofaa, kwa sababu pia siku hizi kuna masuala ya rushwa, kuna masuala ya kuinflate vitu vya gharama za vitu, wizi wa hapa na pale ambao unafanyika na watu ambao si wema, lakini hao hawawezi kutukatisha tamaa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nasema serikali imeweka mifumo mizuri, lakini inaweza ikaenda mbali zaidi, ikafanya bora zaidi kwa kuweza kufikia taasisi na hata watu binafsi.
Mm.
Hao hao watu maarufu ambao tunasema leo wana promote vitu fulani, serikali inaweza ikawatumia hao hao pia kutoa elimu kwa jamii kwa ujumla kuhusiana na tatizo hili.
Mhm. Mara kadhaa viongozi wetu wa juu kuanzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mawaziri, hata Aretas Lyimo mwenyewe, mara kadhaa wanakuwa wanazungumza kuhusiana na kwamba hii vita ya dawa za kulevya ni vita ambayo ni kubwa, yaani kwamba watu ambao wanadili na usambazaji na uuzaji wa dawa za kulevya huonekana kama ni magoti, watu wenye nguvu na uwezo mkubwa wa kuweza kufanya chochote. Nyie mnazuia wafanyabiashara, yani mnazuia wateja wa watu, mnawatoa wasitumie. Hampati changamoto yoyote au matisho yoyote ambayo labda mmewahi kupata?
Kwanza sisi hatupambani na hao wakubwa.
Lakini wateja wao mnawagusa.
Kwa mfano, yani nataka nikupe kuna hizi pombe. Ukichukua pombe imeandikwa utumiaji kupita kiasi ni hatari kwa afya yako.
Mm.
Sisi tunaanza kuingia pale kupita kiasi. Wewe mtumiaji kama hujapita hicho kiasi, wewe hatuna neno na wewe. Hadi kuna makanisa ambayo wanatumia, si ndio?
Mm.
Kabisa, kabisa.
Wanatumia kabisa.
Mm.
Hatuna huko wala hatugusi. Hata wanamuziki wanavyo nini nini, hatuna shida.
Mm.
Lakini ukiona chochote uvutaji wa sigara kupita kiasi, pale unapoanza na neno kupita kiasi, ndio unaanza kuongea na sisi sasa.
Mm. Mm.
Jamani, mimi nimeanza kupita kiasi.
Mm. Mm.
Naona hii inaanza kuniingilia kwenye familia yangu, kwenye afya yangu, kwenye maisha yangu, kwenye finance zangu. Hapo sisi ndo tunapoingia. Kwa hiyo wale wakubwa sasa wanaotengeneza hivi vilevi, naamini wana nia njema ya kutokufikisha kupita kiasi.
Mm.
Wanatushauri kwenye pakti zao, kwenye nini zao wameandika kabisa, usitumie kupita kiasi.
Mm.
Kwa hiyo wewe unapoharibu yale masharti, umeambiwa usipite kiasi, kunywa kistaarabu. Ukivukisha pale sasa ndio umeingia kwenye anga zetu. Kwa hiyo tunaamini hao wanani, kwa sababu ni walipa kodi na wanalijenga taifa, wana nia njema, wanatushauri sisi.
Mm.
Sisi kama wasikilizaji tufuateni huo ushauri, tusipite kiasi.
Mm. Mm.
Tumia moja, tumia nini isikuharibu. Lakini ukiona tu inakuharibu pale sasa, karibu ofisini kwetu, tutakuhudumia.
Mkurugenzi, lakini haujanijibu swali langu ipasavyo. Hawa watu ambao mnawatoa wateja wao, hakuna matisho yoyote mnaopata kama Teen Challenge?
Labda mimi ningeongea pia nimsaidie mkurugenzi wangu.
Ukweli ni kwamba hakuna matisho. Naomba nifafanue kidogo. Sasa hivi dunia tunasema ni global village.
Sure that.
Ni kijiji kidogo, tuko interconnected. Ukifanya kitu hapa tayari Australia kimefika sekunde hii. Na si ajabu hata hapa tukitaka kurusha matangazo haya yataonekana dunia nzima.
Wanatuona na kutusikia sasa
Wanatuona. Kwa hiyo this is a global village. Sasa sisi hapa Tanzania tumebarikiwa sana kuwa na maeneo mengi ya vivutio. Kwa hiyo sekta ya utalii na hasa katika mkoa wetu ni moja katika sekta ambazo zinavutia dunia nzima. Sasa wanapokuja watu kutoka mataifa mbalimbali, si ndio? Watu wana tamaduni zao, wana namna zao za kuishi. Matumizi ya kitu kama pombe ni sehemu ya maisha yao. Kwa hiyo hatuwezi kusema sisi hatuwauzii ninyi pombe kwa sababu sisi bwana tunaona hii ni uraibu. Hapana, hiyo sio kweli. Lazima tutawauzia hoteli zetu ambazo ni sekta binafsi hiyo naisema, lazima itafanya hiyo biashara. Lakini
Kwa nini tusiweke ka sekta binafsi kwa ajili ya wananchi kutoka Kenya pale wakija, kwa sababu mirungi kwao ni halali, waendelee kupata mirungi na huku kwetu?
Ndio nakuja hapo sasa kwamba umesema kuhusu biashara ya dawa za kulevya na hao wafanya biashara. Mara nyingi mtazamo au uelewa wa watu wengi kuhusiana na dawa za kulevya, hilo neno dawa za kulevya, wanajua ni cocaine na heroin.
Yeah, sure.
Lakini kama unaninukuu nilizungumza mapema, nikasema dawa za kulevya ni neno ambalo linakwenda mbali sana. Ni sio tu cocaine na heroin au fentanyl na methamphetamine, si ndio? Lakini ni kitu chochote ambacho kikiingia kwako kinakuwa na madhara. Kama alivyosema mkurugenzi, kitu ambacho ukikitumia kupita kiasi kinakuletea shida. Hata ulafi umekatazwa katika maandiko.
Na sijajua tunaiwekaje. Ninachokielewa, kuna effect na affect. Sasa tuweke ipi? Kwa sababu tukisema effect kwamba kuna mawili hapa anayepata ni positive na negative. Tunaiangalia ipi?
Tunaangalia katika madhara hasi ambayo ni negative.
Okay. Sawa.
Yes, unaona hata chakula ukila kupita kiasi tayari katika maandiko inaitwa ni ulafi, ambao tayari ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Japo mtu anayekula kupita kiasi akavimbiwa, ukimwambia ni dhambi anaweza akakushangaa, si ndio? Lakini mtu akinywa pombe akapitisha, unaweza huyu mlevi amelewa.
Shida yangu.
Lakini tofauti gani ya mtu aliyeelewa pombe na yule aliyekula chakula kupita kiasi akavimbiwa? Kwa nataka kusema ni kwamba swala la kupata labda vitisho kama Teen Challenge hatujapata na hatutarajii kuvipata, kwa sababu pia ni swala ambalo linafanyiwa kazi pia na serikali yetu kwa ujumla, si ndio? Swala la kufuatilia mfanyabiashara ni nani au anayezungusha hii kitu ni nani, ukizungumza hivyo utazungumzia basi mpaka na kampuni za kutengeneza pombe, kwa sababu nao ni wafanyabiashara ya dawa za kulevya. Kwenye upande unapozungumzia ulimwengu wa addiction, ndipo pombe inaingia pia katika dawa za kulevya. Lakini katika maisha ya kawaida pombe ni bidhaa kama bidhaa zingine ambazo zinauzwa. Kwa hiyo naomba hapo niweke wazi ili tufafanuliwe vizuri kwamba tunapozungumzia swala la uraibu, ndani ya ulimwengu wa uraibu pombe pia ni dawa ya kulevya, kwa sababu ikiingia katika mwili wako inakuletea madhara, inakubadilisha mfumo wa fahamu, unakuwa na poor decision making, si ndio? Yaani uwezo mdogo wa kufanya maamuzi sahihi. Lakini tunapozungumzia katika ulimwengu wa kawaida sasa wa maisha ya kila siku, huwezi kusema pombe ni madawa ya kulevya kwa sababu tayari ni kitu ambacho ni halali. Kuna viwanda, kuna investment zimefanyika za mikataba mikubwa na serikali inaingiza vipato, na baadhi yao wanafanya kitu kinaitwa CSR. Corporate Social Responsibility. Katika faida wanaopata wanarudisha, watujengea mashule, watujengea hospitali na huduma zingine za jamii. Kwa hiyo serikali wanakuwa wanashirikiana na serikali kwa upande mmoja. Kwa hiyo naposema pombe ni dawa ya kulevya ni katika ulimwengu wa uraibu, katika addiction. Nadhani hapo nimeeleweka.
Yeah.
Yeah.
Labda na maswali mawili ya mfanano, tukianza na sisi tuko katika mtangamano wa Afrika Mashariki. Tunahusiana na Kenya, tunahusiana na Uganda. Hii kwamba Tanzania yenyewe mirungi ni haramu lakini Kenya ni halali, inatuathiri vipi sisi kama upande wa Tanzania? Na je, tunaona kwamba Kenya ni zao kubwa la biashara, tunaona ndege zinachukua zinapeleka abroad na vitu kama hivyo, kwamba hatuoni kwamba ni mfano kwamba ili ni zao la biashara tukaanza biashara na sio utumiaji?
Aha, sasa hapo ni sawa na ukisema pia nchi kama Uholanzi na nchi zingine zimeruhusu bangi ukiwa na gramu kadhaa.
Na ndio nilikuwa nakuja huko pia.
Ehe, sasa ukweli ni kwamba Tanzania tunasema ni sovereign country, ni nchi huru, si ndio? Na kila nchi ina haki ya kuweka sheria zake. Tanzania sisi kama Watanzania, kutokana na maadili yetu, kutokana na historia yetu, kutokana na ustaarabu wetu, tumeamua vitu fulani fulani si halali kwetu. Hilo ni swala ambalo halihitaji mjadala.
Kwa hiyo wale sio wastaarabu.
Sijasema hivyo.
Nimesema kutokana na ustaarabu wetu, kutokana na tamaduni zetu, kutokana na sheria ambazo zimepitishwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sheria ambazo zimewekwa na Bunge letu la Jamhuri, kuna baadhi ya vitu si halali kwetu, na masuala ambayo tayari yapo kisheria ambayo si halali hayahitaji mjadala.
Kabisa.
Kwanza kuya question, kwa nini hili liko hivi? Ziko platform za kwenda kubadilisha sheria. Tunaweza kwenda huko tukamwambia, jamani serikali, mimi nina mbunge wangu, naweza nikamfuata mbunge nikamwambia peleka mswada bungeni, sawa bwana, ili kwamba kama Kenya wanafanya biashara ya mirungi, wanauza Uingereza na wapi, basi na sisi tuanze. Kama bunge letu litaridhia kufanya hivyo, hiyo itakuwa ni swala lingine. Lakini mimi kama Mtanzania ambaye naipenda nchi yangu, ninaheshimu maamuzi ambayo yamefanywa na wawakilishi ambao niliwachagua kupitia boksi la kura. Kwa hiyo hilo ninawaachia wao. Yes.
Niliwahi kumuuliza mvuta bangi mmoja siku moja. Nikamuuliza ukivuta bangi unakuwaje? Akaniambia mimi nafanya kazi sana. Kwa hiyo bangi haina madhara? Akaniambia bangi haina madhara yoyote. Tunamsaidiaje huyu mtu? Kwa sababu kuna lindi kubwa sana la vijana wengi ambao wanaamini kwamba wanapovuta bangi wanakuwa wanafanya vitu ambavyo ni perfect, ikiwemo kazi. Na ukweli tunasema naked truth ni kwamba hata kuna watu ambao ni wakubwa pia wanaendelea kutumia hii hali ya kwamba utumiaji wa dawa ya kulevya aina ya bangi kwamba inawasaidia kwa ajili ya kuweza kupata nguvu na uwezo wa kufikiri na kufanya kazi. Inawakwaza vipi nyie Teen Challenge kwa ajili ya kupambana na hili sakata?
Bob Marley, mwanamuziki marehemu Bob Marley, ana wimbo mmoja watu wengi haufahamu, unaitwa Who the Cap Fit.
Yes.
Moja katika mashairi ule wimbo anasema emancipate yourself from mental slavery. Yani jikwamue mwenyewe kutokana na utumwa wa kiakili. Sasa kuna baadhi ya vitu mimi naamini kabisa, au sisi kama Teen Challenge tunaamini kabisa ni vitu ambavyo vinatengenezwa ili kuhalalisha. Unaposema kwamba mimi nikivuta bangi ninafanya kazi sana, huenda kweli kuna baadhi ya watu wachache ambao akivuta yeye sasa akili yake kwa sababu tayari imekuwa consumed, hana uwezo wa kufanya maamuzi ya kawaida, amejitune kufanya kazi fulani, anakuwa kama robot. Kwa hiyo anaweza akafanya kazi akawa ni workaholic kama ulivyosema, akaanza kulima saa 11 alfajiri mpaka jua linazama jioni, ame overwork mwili wake, si ndio? Anaweza kujisababishia madhara mengine. Kwa hiyo nadhani hizi ni zile misconceptions tu ambazo watu wanajitengenezea na kuwatengenezea watu wengine kwamba ukitumia kitu fulani unaweza kufanya mambo mazuri zaidi. Lakini huu pia ni uongo ambao haupaswi kuendelea kulelewa. Tunapaswa kuukemea kwa nguvu zetu zote. Sisi kama Watanzania, sisi kama Teen Challenge, World Changers Arusha, tunalikemea kwa nguvu zote kwamba kuna baadhi ya vitu tuache kudanganyana kama wananchi. Na wewe kama ni mtu mzima mwenye akili timamu, mwenye watoto, mwenye familia, au kijana ambaye umeshasoma, una elimu yako au unajitambua, ni lazima ujiongeze, ujiulize mwenyewe, hivi hiki kitu kweli? Alafu angalia, tunasema angalia uhalisia dhidi ya kisemwacho. Huyo anayekuambia kwamba akivuta bangi anaweza kufanya kazi, mara nyingi utakuta ndiye mtu akishavuta anasizi. Hawezi tena kwenda mahali popote. Huo ndio ukweli, mkurugenzi, kwamba mtu anayekwambia kwamba mimi nikivuta nafanya kazi, mara nyingi huyo ni kijana muongo ambaye akivuta anasizi, hataki kufanya kazi, anadevela, anaanza kuprocrastinate, anaanza kuahirisha mambo.
Kabisa. Ana devela.
Huyo ni mtu ambaye hana mipango, hana vision, hana focus, hana maono yoyote katika maisha yake ya mbele. Na ndio maana leo hii tunataka kumwambia aache kujidanganya kwa kutafuta sababu za kuhalalisha kitu ambacho si halali. Yes.
Bado tunaendelea kuuliza, tuna maswali mengi sana ambayo tunatamani na hata maswali ambayo yana muhimu ambayo tulikuwa tumeandaa hatujayagusa. Sasa labda tuguse kwa haraka haraka kuangalia kwamba ili tuweze kupata majibu yake japo kwa ufupi kwa sababu ya muda si rafiki. Labda tukianza ni changamoto ambazo mnakutana nazo katika kupambana na dawa za kulevya ni zipi nyie kama Teen Challenge, kwa ufupi tu?
Yes, moja kati ya changamoto tunakutana nayo, labda tu ni nukuu tu hata neno la Mungu nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Changamoto kubwa ni maarifa. Na ndio maana tuko hapa siku hii ya leo, tuko hapa, we are answering a call. Tunakuja kulijibu lile swali. Tunaleta awareness, tunaleta maarifa. Kwa hiyo changamoto kubwa ni maarifa kuhusu hili janga. Umeona kwa mfano huyu mtu anaosema akivuta bangi anafanya sana kazi, huyo ni mtu ambaye hana maarifa, hajui anatumia kitu gani, hajui historia ya hilo huo mmea ulipatikana wapi, mtu wa kwanza kuuvuta ni nani na athari zake, the end game, hajui end game.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo mara nyingi tuna inherit au tuna rithi vitu ambavyo hatujui vina maana gani. Tumevikuta hatujui vina maana gani. Labda tu nitoe rai kwa wananchi ni wawe watu ambao wanajua kuchimba ukweli. Wachimbe taarifa. Ukiwa mtu ambao unakula sana taarifa na utakuwa na maarifa mengi sana. Utajikuta mambo mengi sana hayakusumbui. Kwa hiyo kizazi chetu kiwe kizazi cha kudig vitu na kusoma. Yes, ili kupata maarifa. Kwa hiyo sisi changamoto tunakutana nayo ni kwenye upande wa maarifa.
Labda
Niongezee kitu kimoja kidogo hapa.
Ndio,
Sawa tu, okay, sisi ni faith based. Najua tumeongea sana hapo mambo ya kiroho, lakini ukija kwetu tuna vitu vingi sana extra nje ya imani. Usizani kwamba unakuja kanisani kwamba unakuja kuombewa tu nini nini, hapana. Tuna program nyingi sana kwenye vituo vyetu. Tuna elimu, unapewa elimu, yani tuna mafundisho mbalimbali unapewa pale, lakini tuna extra curriculum activities.
Yes.
Yeah, tuna program za kilimo, tuna program za ufugaji, tuna program za welding, ujenzi, yani vitu mbalimbali tunataka.
Kabisa.
Ukija pale sio kwamba unakuja kuombewa tu, we want to waste your time. We will give you extra, tutakupa vitu zaidi. Ukitoka pale utatoka na elimu ya vitu vingine zaidi. Kwa hiyo Yes, pia tuna michezo.
Tuna scholarships pia.
Okay, tutakuombea, tutakufanyia nini nini, lakini tuna vitu vingi zaidi kwa vipana zaidi tunavifanya.
Mkurugenzi, auoni ni budi sasa kufungua labda sober house ambao instead ya kumwachia huyu mtu baada ya kumpa hiyo elimu na maombezi, akarudi kule akakutana na ile jopo la wale ambao wanapaswa kutengana nao?
Hichi ndio tunachokifanya kwa sasa. Ukija, sio kwamba ukija siku hiyo hiyo tunakupa elimu tunaondoka. Hapana, tuna program ndefu sana kutokana na uraibu ulionao. Yani how deep you have gone, tuna program za kila mtu kutokana na jinsi alivyoathirika na uraibu. Kwa hiyo ukija pale tuna program mpaka za mwaka mzima. Utakuwa na sisi, kama tunaona ni jambo lako linahitaji usaidizi wa karibu au usaidizi wa ndani, utakuwa na sisi kwa muda mrefu kulingana na uraibu ulivyo kuathiri. Kwa hiyo ndani ya huo muda tutakao kuwa na wewe, kuna vitu mbalimbali utajifunza kutoka kwetu. Kuna vitu mbalimbali utafanya pamoja na sisi. Yaani umekaa huna biashara, huna kazi, huna nini na nini, hutatoka bure. Utaanza kazi na sisi, utafanya mpaka utaweza kujitegemea wewe kama wewe.
Kabisa.
Huduma mnatoaje? Ni ya mtu mmoja mmoja au general kwamba hawa ni waathirika kwa hiyo tunawapa elimu kwa pamoja?
Oh, tuna stages. Tuna stages mbalimbali katika utoaji wa huduma yetu. Utakapokuja tutakaa na wewe, tutakuangalia. Yaani kuna stage ya awali, kuna wale ambao amekuwa teja kabisa. Huyo ana kundi lake, tuna jinsi yake, tunamsaidia. Kuna huyo ambaye anajiona naelekea huku nini nini nijiwai. Naye huyo ana stage yake. Kuna wale ambao hawapo lakini wanajiona na ni karibu, yani hao ambao wanaelekea. Kuna elimu mbalimbali tunapita kwenye mashule, kwenye nini, tunatoa hizo elimu za siku moja moja, tunatoa elimu za na msaada kwa miezi 3, miezi 6 mpaka mwaka. Tuko na wewe mpaka tuhakikisha tumekutoa kwenye hili tatizo la uraibu.
Tanzania sasa hivi wanajenga VIP Sober House kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wale watu ambao ni ma VIP. Labda kwa upande wenu nyie Teen Challenge Tanzania, kwa mtu ambaye labda hataki kuchanganywa au anataka iwe siri, ile huduma ipate kwa siri. Unajua wanasemaga ugonjwa wa mtu ni siri ya daktari pamoja na mgonjwa mwenyewe. Labda hiyo mnatoa, mimi nakuja kama Simio Sonyo, I'm a star, najulikana, naonekana kwamba, lakini wazee mimi nakuja kwa ajili ya mimi mwenyewe, msinichanganye na watu. Nataka huduma yangu mimi mwenyewe, nisaidiwe niweze kuacha. Nimejitambua kwamba na uraibu wa kitu fulani, nataka niache hiki kitu, lakini msinichanganye.
Tunatoa huduma kwa watu wote, hata wa aina hiyo. Wewe wasiliana na sisi, tutajua jinsi gani ya kukuhudumia, lakini jua kabisa ukija kwetu uache huo wewe sio star. Yaani wewe ukija kwetu sisi ndo tunakuwa star wako.
Kabisa, kabisa.
Yaani ukubali kusaidiwa.
Yes.
Huwezi wewe kuja kunifundisha tena jinsi gani nikusaidie wewe. Sawa. Kwa hiyo utakapokuja kwetu, sawa, tuna privacy, tuna jinsi ya kumsaidia mtu kwa siri, lakini utakapofika kwetu utaingia kwenye program zetu.
Lakini sio ya mchanganyiko.
Sio mchanganyiko.
Hicho ndio
Tutakaa chini, tutadiscuss jinsi gani tutakusaidia privately. Lakini Hutatupa instruction ya jinsi gani tukusaidia wewe. Tutakusaidia privately ila in our own terms, kwa sababu uraibu sio kitu kirahisi ya kwamba tutakaa tutaongea tutayajadili utapona. Hapana, inahitaji nguvu kidogo kukutoa kwenye hiyo sekta.
Na mnafanya mobile service labda kutoka kwenye kituo kwenda kwa watu nyumbani au
Ndio maana nikasema tutakaa na wewe kukujua kwanza how far you have gone, jinsi gani yani umezama kwenye uraibu kiasi gani. Hatuwezi kuja kwako tukukute yani wewe ni teja kabisa, unaenda unakutoka nini, tuseme bwana tutakuwa tunakupigia simu au tunakusaidia nini. No, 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 no. Yani stage ulio tutadili na wewe kwa jinsi stage uliofikia.
Kuna unataka kuongezea hapo?
Yeah, na ndio maana mkurugenzi hapo ameacha tu kutumia neno moja. Programu yetu sisi tunasema kwanza ni faith based kama tulivyosema mwanzoni. Tumebase kwenye upande wa kiimani, lakini pia ni in-house residential program.
Ah, okay.
It's an in-house residential program. Lazima utakuja kwetu, lazima utakaa na sisi kwa muda fulani, kwa sababu ili uweze kumfuatilia mtu vizuri ni lazima ukae naye.
Yes.
Uweze kumsoma tabia zake, umuone akiwa katika hali hii ana reaction gani, akiwa katika hali ile ana reaction gani. Kwa program yetu sisi, na swali aliuliza bwana mtangazaji ilikuwa ni kwamba vipi msifungue sober house. Tuna watu wengi hawapendi neno sober house kwa sababu moja ama nyingine, kwa sababu kutokana na connotation zake, lakini ukweli ni kwamba tuna program ambayo ni lazima uishi na sisi kutokana na hali, haijalishi hali gani, lakini lazima utakaa na sisi kwa kipindi fulani cha wakati.
Ah, okay.
Either ni sisi tunapendekeza zaidi ukae na sisi kwa miezi 12. Hiyo ndio maana ya kuwa na residential. Maana ya residential lazima uishi mahali kwa muda fulani. Lakini kama pia unaweza kufanya maendeleo mazuri, unaweza kukaa chini ya miezi 12, lakini tunapendekeza au inapendekezwa, iko suggested kwamba ukae at least 12 months. Hapo ndipo utakapopata elimu ya kimwili, ya kiroho, ya kisecular, hii ya kupata mambo ya ujasiriamali na nini, lakini utajipa muda mzuri zaidi wa kuweza kujitafakari upya na kuweza kubadilisha maisha yako. Yes.
Labda kwa ufupi tuiangalie Arusha yetu.
Yes.
Tukitoka huko nje mikoani, Dodoma, Dar es Salaam, Mbeya, tunaonekana watu wa Arusha tunavuta sana bangi.
Olkokola.
Yani tunaonekana ni watu hatari sana kwa uvutaji wa bangi. Hali ikoje na hii sifa inatupeleka wapi? Hali ikoje ya matumizi ya bangi na vitu kama hivyo?
Asante sana. Ukweli ni kwamba mimi siwezi kuzungumzia kwa uelewa wangu, lakini nazungumza kutokana na takwimu zilizopo ambazo zinatolewa na serikali. Iko baadhi ya mikoa ambayo imetajwa, kwa mfano Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Yaani ili zile sehemu ambazo tayari ni majiji, yani sio miji tena, imeshakuwa majiji. Hii mikoa yote niliyotaja tayari ni majiji. Kwa maana kwamba yana mkusanyiko mkubwa wa watu, yana mwingiliano wa watu kutoka sehemu mbalimbali, umeona. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kwa hata vitu vingine visivyo halali kuweza kupitishwa. Lakini kwa upande wa Arusha inaonekana sasa hapa nitazungumza kwa experience yangu binafsi. Inaonekana kwamba kutokana na takwimu zilizopo vijana wengi wanatumia bangi. Sio tu pombe, bangi na mirungi. Na ukumbuke sisi tunapakana na nchi ya Kenya ambayo pia wanafanya biashara ya mirungi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna kwa namna moja ama nyingine kuna zile njia za panya ambazo zinaweza kutumika kwa urahisi kuleta hapa.
Ni urahisi wa kuingia.
Ni sawa na ukienda mkoa wa Kilimanjaro, upande wa Rombo kule, ndio kuna Rombo moja, sijui ni Rombo ipi ambayo imepakana na Kenya. Ukienda kule utakutana sana na pombe za kutoka Kenya. Ukienda maeneo ya kusini mwa nchi utakutana na vitu vingi vya kutoka Zambia, Malawi, wapi kule. Lakini kwa upande wa hapa nadhani ni kutokana na ukweli kwamba hata katika vyombo vya habari tunaona kwamba kuna mashamba mengi yanachomwa na jeshi letu la polisi kwa sababu inalimwa hapa, na hata ukipita mtaani kwa kweli sometime unaona kabisa vijana wanaweza wakawa wanavuta hadharani tu, maeneo mengine hawaogopi, unaona. Kwa hiyo ndio maana hata wakaja na ile neno kwamba unakula kitu cha Arusha, umeona eh? Lakini wanasema unakula cha Malawi, inawezekana labda Malawi pia wanalima sana, ndio maana ukivuta ile unakuwa unachanganyikiwa zaidi. Kwa hiyo naweza kusema kwa hali ya mkoa wetu wa Arusha ni kwa sababu vijana wengi wanatumia kitu hicho, kwa sababu bangi ndio inatumika sana, alafu mirungi inatumika sana, lakini heroin inatumika sana. Kwa hiyo na kwa swali lako kulijibu kwa ufupi ni kwamba Arusha inasemekana hivyo kwa sababu ni kweli vijana wengi wanatumia kitu hicho.
Na ni
On top of that, Unajua pia hii inahusiana pia na geographic location.
Mm.
Hali ya hewa ya Arusha ni baridi.
Mm.
Ukiangalia karoti ambayo inatoka kule Meru kidogo wage na kuwage na utamu zaidi kutokana na location, geographic location.
Mm.
Yes.
Wakulima nafikiri wanajua hili.
Mm.
Kule juu wanapoenda kule Olikokola kule baridi, Lengjabe kule kuna baridi.
Mm.
Kwa hiyo kitu kinachotoka kule kinakuwa tofauti na maeneo mengine kwa sababu ya geographic location.
Mm.
Yeah.
Na maanisha ukilima mahindi sehemu kama ile, mahindi pia yanakuwa ni mazuri.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha kule kinakuwa kidogo cha tofauti.
Sasa shida inakuja wapi bro? Debe la mahindi shilingi ngapi na debe la bangi shilingi ngapi?
Sasa unajua vitu ambavyo ni haramu, ni law of demand and supply, si ndio?
Yeah.
Ni vitu ambavyo waga ni haramu kidogo vinakuaga bei yake imechangamka kutokana na supply yake inakuwa kidogo ni issue.
Mm. Ah, okay.
Kwa kitu kikiwa adimu bei yake wafanyabiashara wanajua hiyo vizuri. Yes, yes.
Mm. Sisi vijana wa Arusha, nini ambacho kinatuingiza katika matumizi ya dawa za kulevya? Yani general kwamba hii ndio sababu ambayo inaingiza katika madawa ya kulevya.
Labda niseme hapo kidogo sababu mimi mwenyewe kijana wa Arusha, alafu pia nishatumia kwa miaka 17.
Mm.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba nimeweza kuacha, lakini haikuwa rahisi.
Mm.
Tumekuta culture fulani.
Ulikuwa unatumia ipi kwa hiyo miaka 17?
Mimi nimetumia kila kitu kabisa. Kila kitu.
Bangi.
Nimetumia bangi, nimetumia heroin, nimetumia gongo, nimekunywa Hennessy, kila kitu.
Da.
Yaani nimekunywa vitu vya bei ghali na vitu vya bei rahisi.
Da, Mungu amekuokoa.
Kabisa.
Asa, hongera sana.
Asante sana. Kwa hiyo tumekuta
Na umenihamisha tayari. Natamani kujua. Mimi ni muoga sana yani, haswa wa kujaribu.
Ndio.
Umeona, sio kujaribu kuacha, wa kujaribu kugusa vitu ambavyo sijawahi kugusa.
Ndio.
Na waga nasemaga ni albadili ya Muhindi kwamba ukisha kusomea unaweza usirudi tena huko ulipo. Yani ulifanyaje mpaka ukatoka kuacha kutumia kabisa? Yani ukawa clean, yani ukaacha. Yani process ulifanyaje? Ni maamuzi yako ya moyo au ulisaidiwa na?
Kwanza mimi brother, mimi nimesaidiwa.
Okay.
Nimesaidiwa na nashukuru sana kwa watu walionisaidia. Mungu aendelee kuwapa maisha marefu, aendelee kusaidia watu wengine.
Amina, amina, amina.
Mimi nimesaidiwa.
Mm.
Nimesaidiwa kwenye rehab center.
Okay.
Nilipokelewa fresh kabisa yani, na nilipopokelewa nilikuwa sick and tired. Nilikuwa mwembamba kama mzee mwenzangu hapa hivi.
Japo huu mwili adimu sana sasa hivi.
Mwili.
Kupata ni ngumu.
Kwa hiyo nilisaidiwa, haikuwa rahisi.
Mm.
Haikuwa rahisi. Lakini pia wakati pia napoenda kusaidiwa tayari nilikuwa nishagonga mwamba. Nilikuwa tayari nimeshaona, maana mimi nilijaribu kujiua karibia mara 4.
I see.
4 times. Lakini pia nilikuwa naogopa naenda wapi? Unajua eh? Kwa hiyo nilikuwa
Mm. Unajiua uliko unapoelekea ni wapi?
wazungu wanasema sikuwa na balls za kuchukua hiyo hatua. Kwa hiyo nilijikuta tu nasema one day yes.
Mm.
Unajua waraibu wengi wanasemaga one day yes. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nikaingia kwenye mpangilio, kwenye program, nikakutana na watu ambao wao waliweza kuacha.
Mm.
Na ndio maana siku ya leo tuna slogan moja inasema stick with winners.
Mm. Mm.
Exactly.
Stick with winners. Usiwafuate wale waliofeli. Kuna waliofaulu. Pale ambapo mtu umekwama leo hapo, kuna mwenzako alivuka hapo.
Mm.
Na ndio maana tunaongea sana kuhusu kutafuta taarifa.
Mm. Okay.
Ukiwa na taarifa unapata maarifa. Kwa hiyo nilisaidiwa na namshukuru Mungu, ilikuwa ni moja bila tunasema. Nilisaidiwa mara moja nikaelewa kwamba ninapaswa kubadilika na ndo niko hapa siku ya leo.
Ni kazi kiasi gani kuacha hicho ambacho unakitumia?
I say bro, sio rahisi. Sio rahisi, lazima ujikane. Kwa sababu sisi uraibu ulikuwa kwetu ulikuwa ni kila kitu.
Mm.
Uraibu ulikuwa ni kila kitu. Yaani ilikuwa ni ndoa ambayo ni ngumu sana kuacha. Kwa sababu inakaa inanata kwenye ngozi.
Mm. Mm.
Inamaanisha usipotumia mwili unauma. Yaani unasikia pain kabisa mwilini. Watu wengine hawaelewi hiyo.
Kwa hiyo mtu anayetumia dawa za kulevya asipotumia kuna maumivu anakuwa anayasikia.
Yes, kuna maumivu na sasa hiyo ni chronicness. Hapo unakuwa tayari umeshafika kwenye chronic. Sasa mimi nilifika kwenye chronic, sikuweza kabisa kufunction.
Mm.
Yaani nilikuwa siwezi kufunction bila kuwa nimetumia. Inamaanisha mwili unauma sasa.
Mm.
Nasikia maumivu.
Mm.
Siwezi kuishi bila na yani na ile arosto yake au craving yake inakuwa ni ina nguvu kuliko hata njaa ya chakula.
Yes.
Mm.
Inakuwa ina nguvu kuliko njaa ya chakula. Kwa sisi pia tunawaelewa sana waraibu.
Mara nyingi wazazi wanakuja kwenye kituo chetu wanatuambia kwamba yani huyu mimi maisha ndo ameyachagua, anafanya makusudi. Sasa sisi tunauelewa kwamba hawafanyi makusudi kwa sababu tunajua jinsi gani wanapitia maumivu. Wanapitia maumivu.
Hii inanikumbusha kipindi fulani tuliwahi kwenda kwenye operation pale Ngarenaro ya dawa za kulevya. Baada ya kushtukiza kwenye nyumba moja, kamkuta jamaa mmoja ndio anafanya mambo yake yani. Yani aliangalia akaniambia, "Kamanda, mkiniachia tu hata dakika 5 tu ya."
Kwa mfano kuna watu wengine, kwa mfano kuna shughuli nyingine na watu wengine, mtu anakuwa na uoga wa kufanya hiyo kazi ama wa kuwa kwenye eneo hilo akiwa na akili zake timamu. Kwa mfano maeneo kama Mirerani, mgodini, mtu anakuambia aisee, mimi siwezi kwenda kule chini nikiwa hivi timamu. Lazima niweke vitu vangu kichwani kwa sababu unajua hizi kazi hizi bila kuweka vitu vyako kichwani kule ni wasema ni kuzimu kule. Mazingira kama hayo pia yanaweza ikawa yanachangia pia vijana wengi wa Arusha wakawa wanadumbukia kwenye uraibu.
Lakini
Ama hakika ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa. Labda niongezee tu kidogo. Mfano aliotoa kiongozi hapa ni mfano halali, ni mfano halisi wa namna ambavyo uraibu ni mjanja sana, unaweza kudanganya mtu. Leo hii tunasema katika maisha ni lazima uyakabili kama yalivyo.
Yes.
Kwa mfano, ikiwa leo hii umefiwa na mtu wako wa karibu sana, ni lazima uikabili hiyo hali wewe kama wewe, ili urealize kwamba huyu amekufa.
Yes.
Hivi hata nikisema nikalewe ili niomboleze huu msiba ndo atafufuka? Hapana. Kwa una face reality jinsi ilivyo. Sasa kijana anayezama kule mgodini Mererani anakuambia siwezi kwenda mpaka nitumie kitu fulani ndo nakaa kiskwada, wanasema, si ndio? Lakini ukweli ni kwamba unaenda kufanya ubongo usione reality.
Kabisa.
Yaani unaondoa woga kwa kufanya ubongo usitambue uhalisia kwamba niko shimoni, kwa niko fresh tu, hamna shida. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaenda hata mbali zaidi kwenye ardhi kule chini ambapo mimi hata robo yake siwezi kwenda, si ndio? Kwa hiyo hiyo si
Sio wewe yani umejitoa ufahamu. Yani
unajitoa ufahamu ili usiuone uhalisia ili uweze kwenda kule.
yes.
Ni sawa na leo hii useme na kunywa pombe, nimeambiwa ili pori lina simba na nyoka wengi, sasa na mimi lazima niende kule. Kwa hiyo naendaje? Lete kwanza pap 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 na kunywa ili nipite, ili nini? Nisiwaone wale simba. Lakini kutokuona wewe wale simba sio kwamba simba hawapo, simba wapo pale pale. Kuondoa ufahamu wako kwamba uko chini ya ardhi hauondoi uhalisia kwamba uko ardhini. Unaona? Kwa hiyo ni hali fulani ambazo kama alivyosema kiongozi pale inawafanya watumiaji wachimbaji wengi au wanaozama kule chini watumie wakihalalisha kwamba wanajiweka sawa, lakini ukweli ni kwamba wanaukimbia uhalisia, jambo ambalo ni hatari sana.
Alafu mbaya zaidi reason, kupoteza hivyo reasoning, madhara yake huwaga inakuwa makubwa sana. Mfano asilimia hata 60 ya maambukizi ya watu waliopata maambukizi anakwambia bwana, sasa mimi nilikunywa tu pombe, yani nikaona nani fulani nikapata ile confidence. Hiyo confidence inayokupa yani ninakuondolea reasoning. Unashangaa una kesho unaamka umeathirika, yani sasa umepoteza nani kwenye maisha yako yote only for kuzima tu huo ufahamu kwamba ili nisione hatari iliyoko. Nipate ile confidence.
Mimi nimewahi kwenda kumdai mtu pesa kwa njia za kibabe sana baada ya kunywa. Nilishindwa kumface kwa reality, kipindi kile bado nilikuwa nalewa. Tumeongea vizuri issue yetu moja, akanisumbua wiki mbili tatu, nikashindwa kumface. Kwa kweli nilienda kumlewea. Nilijitoa ufahamu, nikamfuata kwenye mke wake na familia, nikamzingua sana, akanipa hela yangu nikaondoka. Lakini baadaye akili zilivyorudi nikamwomba msamaha. Yuko mpaka leo.
Lakini pia kitu kingine, ndugu msikilizaji asikilize vizuri, hii ni notion ambayo ni mbaya sana. Ni sawasawa sisi watu ambao wanaamini ushirikina katika sports, katika mpira. Haimaanishi leo kwamba timu yetu hapa labda tuseme Vichochoroni FC iseme kwamba tuende kwa mganga fulani. Waganga ni wapigaji sana. Shout out kwa waganga, lakini aende kule apewe tunguri afu akacheze na Manchester United afu ashinde.
Ashinde.
Ni vitu ambavyo yani haiwezekani.
Bila mazoezi, bila technique.
Haiwezekani. Ni hali tu ya uduni na kufikiria duni. Huwezi ukaniambia pale Joburg pale kwenye machimbo kule Cape Town, watu wa South Africa kule, watu ambao tayari wako wana miundombinu nzuri, lazima wazimue kwanza ili aweze kushuka manta kule. Hapana, sidhani. Mimi nafikiri tu ni hali duni, ni uduni huo kabisa, ni uduni. Na ninabidi tu na miundombinu nzuri katika machimbo yetu ambao mtu akishuka anajiona tu fresh, magari fulani vile inaenda.
Ambao pia unajua wengine wanaweka na issue ya kiimani, wanakuambia ukimpiga mjani au ukiwepo ukipuliza geto hamna yeye.
Uchawi hamna kwa mentali.
Yes, hiyo ni typical ya Waafrika. Waafrika tumekuwa na mambo mengi kuanzia zamani na baadhi yake tumeenda nayo mpaka leo. Unaona kuna vitu, kwa mfano juzi nilikuwa naona anakwambia ukitembea na kitunguu saumu mfukoni kina attract vitu vizuri. Hiyo ni psychological na ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kitunguu. Lakini nataka kurudi kwenye point moja ya msingi, bwana mtangazaji, ni kwamba kuna vyanzo vingi vya kuingia katika uraibu. Lakini moja katika vyanzo hivyo ni umaskini.
Yes.
Umaskini, lakini pia kukosa ajira. Unaona kwa mfano Tanzania sasa hivi tuna vyuo vingi ambavyo kwa sababu elimu imekuwa ni pana, tuna vyuo vingi na vijana wengi wanahitimu katika vyuo vyetu. Lakini ukija kuangalia ni wangapi ambao wanaingia katika ajira rasmi, ni wangapi ambao wanapata kazi serikalini au kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo utakuta idadi ya wahitimu na idadi ya wanaoingia katika ajira haifanani. Na nikisema ajira hapa namaanisha ajira kote kote za kuajiriwa na kujiajiri.
Yeah, sure.
Sasa zile fursa, ukienda katika mabenki unakuta masharti ya kupata mikopo ni migumu. Unaona, na watu wengi, familia nyingi ni zile ambazo hazina kipato kikubwa. Ni nyingi za wakulima. Kwa hiyo mtu kuwa hata na mtaji labda wa fedha, mtu anakuwa na wazo zuri, lakini ile capital, financial capital ya kuweza kuwekeza mahali anakuwa hana. Hana kazi, si ndio? Familia imemsomesha kwa ugumu, si ndio? Labda hata amefaulu na vyeti vizuri, lakini kwa sababu ya kitu inaitwa wanasema connections, sijui nepotism na vitu kama hivyo, mtu kijana anaamua kuendesha pikipiki. Sasa hivi kuna waendesha pikipiki wengi ni degree holders, wako wengi na hata baadhi yao hata wana masters. Kwa hiyo swala hilo linamfanya mtu anakuwa na matatizo ya afya ya akili. Anawaza, nimesoma, nimetumia fedha hizi, nimepoteza muda huu, leo hii nipo sina kazi. Kwa hiyo ni rahisi kushawishika, na anapokuwa ametumia kilewesho, kwa mfano pombe, kwa siku ya kwanza anaona nimelala vizuri, alafu sina mawazo, alafu ngoja nirudie tena kesho. Ndio ile unaanza unaingia kwenye kitu inaitwa the vicious cycle, yani mzunguko wa kifo. Unaanza kutumia kidogo, unaanza kutumia vibaya, dozi inaongezeka, unakuwa tegemezi, mwisho unakuja kuwa ni chronic kabisa, unakuwa ni sugu.
Brother, umeongea kitu kimoja, umenikumbusha si muda mrefu, Jumamosi tu nimemkuta mtu ambaye sikutegemea kama anaweza akawa anatumia kilevi hicho cha aina ya bangi. Umeona, lakini ni mtu ambaye ni wa karibu, yani ni mtu ambaye namfahamu, yani tuseme tunasemaga ni mtu wangu. Umeona, ni mtu wangu wa karibu. Akawa anatumia, nimesikia harufu, nikasema mbona sijawahi kusikia harufu maeneo haya. Ikabidi nianze kufanya kukagua, nikamkuta mtu anapuliza. Nikamwambia it's you. Akaniambia ni kweli ni mimi, lakini ndo mara yangu ya kwanza kutumia. Umeona eh? Sababu ni nini? Akaniambia ni yani stress nini? Ananiambia anadaiwa kodi, nadaiwa sijui kitu gani, nadaiwa kitu gani. Ni mfanyakazi. Nikamwambia vipi, umeongea na bosi wako labda aweze kusaidia vitu kama hivyo? Akaniambia tujalipwa miezi 4. Umeona eh? Kwa hiyo ulichokizungumza hicho kwa swala la ajira, hata huko kwenye makampuni pia kule kuchelewesha kunaweza kukampa mtu, kwa sababu si kila mtu ana uwezo wake wa kuweza kung'amua na kufikiri jinsi gani ya kuweza kujikwamua hapa. Mwingine anaona kabisa kwamba na story mitaani kwamba mimi nikivutaga kitu fulani nakuwa sina stress. Sasa wanamharibu huyu mwingine ameshatoka huko ambaye ni mpya kabisa, wanamnyanyua. Lakini chanzo ni nini? Chanzo ni kampuni yake haijamlipa mshahara miezi 4. Amepata stress, umeona? Anajitafuta kuto kujielewa tu kwamba haiwezi kumsaidia chochote hata akivuta. Anaamua kuvuta kwa sababu amesikia story kwamba inaondoa nini? Inaondoa stress. Iliniuma kiukweli, nilitokwa na machozi kwa sababu ya mtu mwenyewe ambaye sikutegemea kama anaweza kagusa hicho kitu.
Na bahati mbaya pia tunasema kwamba uraibu hauchagui kitu chochote. Uraibu hauchagui umri wako, hauchagui jinsia, hauchagui social status yako, labda una fedha kiasi gani.
Umetoka wapi, wewe ni nani. Uraibu unamchukua mtu yoyote. Na ndio maana nilitoa mfano siku moja tulivyokuwa hapa, nilisema tunamkumbuka mwanamuziki Whitney Houston ambaye alifia bafuni kwa sababu ya kuoverdose.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yule ni mtu tajiri, ungeweza kusema kwamba huyu bwana kwa sababu ya pesa zake hawezi kuwa addict, lakini amekuwa ni mraibu.
Mm.
Tunamsikia sasa hivi mwanamuziki Justin Bieber.
Mm.
Siwezi kusema sija kanishtaki, lakini nasikia naona kwenye mitandao kwamba ni mtu ambaye pia naye amepotea sana kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukweli ni kwamba uraibu una vyanzo vingi, mambo ya ajira, mambo ya unajua hata katika ndoa siku hizi pia ndoa nazo zimekuwa ni chanzo cha addiction.
Yeah, sana.
Kwa sababu watu wanaingia katika mahusiano ambayo yanakuwa yana migogoro mingi.
Mm.
Unaona, alafu mtu anashindwa kujikwamua katika ile hali. Kwa hiyo ndoa pia ni tatizo. Unaona kuna mambo mengi sana ambayo tunapaswa kuya-address leo hii. Ndio maana nikasema pia changamoto ni kubwa, lakini kila mtu anacheza kwa nafasi yake.
Mm.
Mkurugenzi hapa pamoja na naibu mkurugenzi pamoja na mimi tunatumia Teen Challenge kucheza sehemu yetu. Mwili una viungo mbalimbali, si ndio?
Mm.
Jicho haliwezi kufanya kazi peke yake, ila zinategemea mguu lifike mahali fulani.
Mm.
Mguu unategemea jicho limuonyeshe njia ya kufika. Ubongo unatakiwa kutafsiri taarifa zinazoingia mwilini.
Mm.
Kwa hiyo sisi ni kama mwili ambao una viungo tofauti vinafanya kazi tofauti tofauti, lakini lengo letu ni moja. Ndio maana kidole hiki kimoja ni kidogo, lakini ukikatwa kipande hiki tu, kuna shughuli zingine utashindwa kuzifanya kwa sababu uwezo wako wa kugusa, huwezi kucheza keyboard vizuri, piano, kwa sababu kipande kidogo kimetoka.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunafanya impact kwa pale tulipo, tunasema anzia na kile ulicho nacho.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hiki tulicho nacho sisi tunajaribu kukitumia vizuri kuweza kuisaidia jamii ya Watanzania.
Kwa sababu ya muda tutaomba kama mtapata nafasi nyingine, hata ikiwezekana wiki hii tuje tumalize, kwa sababu kuna maswali mengi sana ambayo hatukuyauliza, kwa sababu muda sio rafiki. Labda watu wanawapataje?
Bila shaka, bila shaka. Sisi tunapatikana kwa labda nianze kwa kutoa namba za simu kwa mtu ambaye atahitaji services za Teen Challenge ya World Changers Arusha.
Ndio.
Namba zetu za simu ni 0689 090303. Nitairudia hiyo 0689 090303.
Mm.
Lakini pia kuna namba nyingine ambayo ni 0689 807202. Hiyo pia nitairudia 0689 807202. Na sisi tunapatikana maeneo ya Moshono pale.
Mhm.
Kama umetokea mjini unakwenda Moshono, kabla hujafika pale Club D, hapa nyuma kuna kibao cha kanisa imeandikwa Tanzania Assemblies of God.
Mm.
Kwa hiyo unafuata kibao hicho cha kanisa upande wa kushoto kama umetokea mjini. Kama umetokea Kiserian kule ni upande wa kulia.
Mhm. Mhm.
Ukifuata kibao cha kanisa utaenda hadi kuna kanisa la TAG, itakuwa mchungaji wa Mbura, ni pale pale, basi tuko opposite na hilo kanisa.
Aha.
Yes.
Bwana, sisi tunashukuru sana na tutaomba pia kwa sababu bado tuna maswali mengi, kama mkipata nafasi pia tuje tuweze kumalizia vingine vingi ambavyo hatujavizungumza, lakini ndio.
Niombe rai kidogo, nitoe rai kwa wasikilizaji wote, tusiwakatie tamaa,
Mm.
Yes.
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 tusiwakatie tamaa kabisa. Yaani hakuna aliyefika rock bottom kupita hawa.
Mm.
Yaani hawa hapa ni vivid example, wamefika mwisho.
Mm.
Kwa hiyo yule unayemuona kabisa unasema huyu hamna, hapana.
Mm.
Usimkatie tamaa yoyote mwenye hali mbaya sana ambaye anaelekea huko kokote, jamani, anatokea, wanatokea kuwa vivid example.
Mm.
Wamekuja hapa na wanaongea na nyie kutoa ushuhuda huu. Kwa hiyo tusimkatie tamaa mtu yoyote yule tukaona huyu ameenda mbali hana msaada.
Mm. Kitu kikubwa sana. Mm.
Hapana, wote wanasaidika.
Ya, na kama ulivyosema ndugu mtangazaji, kweli tuna mambo mengi sana ya kuongea. Nadhani hapa hata robo hatujagusa.
Kabisa.
Yes, lakini pia mimi nipende kushukuru sana. Nipende kushukuru sana Radio 5, ni radio pendwa, tunaisikia sana mtaani. Naamini kupitia kipindi hiki kuna mtu, kuna mzazi, kuna kijana, kuna ndugu pale mtaani ambaye atakuwa amepata kitu kidogo ambacho kitamsaidia.
Mm.
Na leo hii niwape rai moja kama alivyosema mkurugenzi, tusiwakatie tamaa. Ukimwona mraibu usiseme kwamba huyu hafai, ameshapotea.
Mm.
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kuna mifano ya watu wengi tukiwemo sisi hapa ambao kwa kweli ni mifano iliyo wazi. Hatujashare tu baadhi ya stories za matukio ambayo tumeyafanya au ambayo limetukuta, lakini ukweli wanasema the worst case scenario can be the best case scenario, kwamba yule mtu ambaye unamdhania ni mbaya kabisa kuliko wengine wote ndio anayeweza kuja kuwa bora.
Yeah.
Naamini sasa hivi ukiniangalia mimi na King David hapa, huwezi kupata hata slight idea kwamba tumeshawahi kuwa waraibu, lakini tumewahi kuwa manyamera Manyang'au.
Mm. Yeah, sure. Hatari.
Asante, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli. Mungu aendelee kushukuriwa sana.
Tutakuja kuyazungumza hayo wakati mwingine Joram, lakini pia usisahau kwamba ni uraibu wote. Kama una uraibu wote bro, tunaweza tukawasogelea kule
Kwa sababu unajua hata sasa hivi watu ambao wanaenda site mafundi ni na wale wafanyakazi, kwa mfano masaidia fundi, sasa hivi ni waraibu wa pombe.
wa ile kinywaji ile uraibu.
Yes, sana sana, yani sana.
Lakini wale ndugu zangu wa usiku pia ambao mna uraibu wenu, tunakutana kwenye Love Cat usiku pale, wenye uraibu wenu ule wa kingono pia mnaweza mkasaidika. Kwa hiyo msione tu kwamba ni matumizi ya dawa za kulevya, hata hiyo pia ni uraibu. Hata ule jamaa alopigwa juzi ya pale nani, ule ni uraibu pia.
Yule alikuwa anamchatisha yule dogo.
Kabisa. Mpeleka.
Yale ile ni matabia mabaya ile, sio jambo
Anauza dawa za kienyeji. Sasa ungemweleza dawa za kienyeji aisee.
Uraibu huo. Sema huo uraibu na vitu kuja kuzungumza tujue tunawasaidiaje hawa watu. Yaani maana mwisho wa siku hata mimi nikutana na nikamua kiukweli.
Sema Furaha ameongea vizuri kwamba chanzo kwa sehemu kubwa ni hali za maisha ya watu na kutokuwa na skills za kupambana upande wa pili. Kama ukiona njia uliokuwa unaifuata imekuwa imefika mwisho, hauna matokeo, hatuna skills za kuangalia kushoto au kulia. Yaani ukikwamia hapo ndio unajikuta unazama hapo moja kwa moja. Sema tunahitaji kweli muda mwingi sana kufanya nao.
Tutakuja tupata tuje tuzungumze nao vitu vingi sana. Nyuma ya kamera alikuwepo Mozek, kwa niaba ya Joram Baba J, mimi naitwa Nkosonyo. Asante kwa ugeni wetu na karibu tena wakati mwingine, nadhani tutakuwa wote wakati mwingine.
Shukrani sana.
Kwa wale ambao walikuwa wanaulizia namba za Tabibu Mokiwa kutoka Kucha Traditional Clinic, namba ni 0712 512023, 0712 512023. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana naye kwa ajili ya kuweza kupata tiba. Lakini namba za ndugu zetu Teen Challenge ni 0689 090303, 0689 090303. Hata kama ni baba yako ni mwathirika wa hiki kitu, mshauri, piga simu, zungumza nao, waambie tu bwana, sasa mimi kiukweli hapa nyumbani ni baba ndo ana shida au ni mama ndo shida hii.
Kabisa. Kabisa.
Na jamii zetu za nyumbani huko haswa waathirika wa pombe aisee ni wengi sana. Kwa hiyo unaweza ukawapigia simu ukawaelezea wakajua jinsi gani ya kuweza kukusaidia. 0689 090303 au 0689 807202. Jamani, karibuni sana wakati mwingine.
Shukran sana.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana sawa, huyu ni 20%, ndo nyimbo ya haraka haraka ambayo nilikuwa natafuta huo the cap fitting, nikakumbuka kwamba Mozeki alifuta kila kitu kwenye hii kompyuta. Hicho ndo hicho, yani nilikuwa natafuta huo the cap fitting ndo kakumbuka kumbe Mozeki alisafisha kila kitu.
Na ingekuwa tamu sana.
YouTube ingia Google hapo. Google YouTube utaipata.
Sasa itanichelewesha mimi hapa.
Google YouTube alafu uje ukutane na advert za watu.
Tuntu yuko hapa. Itaanza na nani na advert zako hapo iwe balaa. 20% huyo hapa, bangi bangi, bye bye.